Ikiwa kuna muujiza utakaoutenda watu wakajue wewe ndio unatenda kupitia mikono ya watu. Utukufu na ubaki kuwa wako. Wewe ni Mungu na sisi ni watu. Sifa ni zako, pokea. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tunatamani sana kwa neema ya Mungu kila mtu ambaye anasikiliza masomo haya ajue ya kwamba yeye ni mtoto wa Mungu. Shetani anatunyang'anya hiyo sense na anatuletea dhana tumuone baba yetu kama anatuchukia. Mnakumbuka Yesu anasema, bali ninyi mnaposali semeni baba yetu. Tukaona hoja sio kukariri, ila hoja ilikuwa ni ujumbe uliobebwa hapo ya kwamba mwendee Mungu ukijua unaongea na baba yako. Sasa kuna funguo ambazo jana tulizianza. Hebu nione kama tunakumbuka vizuri. Tulifikia ufunguo namba ngapi jana? Namba 5. Nikasema leo kabla sijaanza somo la leo nitamalizia zilizosalia. Ufunguo namba 5 ambao ulikuwa unasemaje? Unasema kuomba msamaha. Na tukasema kwamba Mungu yuko tayari kutusamehe dhambi zetu. Na ukimwomba Mungu msamaha, ondoka na imani ya kwamba umesamehewa. Usiende na dhana tena ya kukumbuka dhambi zilizopita, maana ndiyo tabia ya shetani kukukumbusha. Wewe ondoka ya kwamba zimeisha kabisa. Na tukasema moja ya sharti kubwa sana, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Na kuna mgogoro mkubwa kwenye kusameheana hapo. Namba 6, ufunguo wa 6, omba kukwepa majaribu. Nimesemaje hapo? Huu ni ufunguo muhimu sana. Sasa ukitazama lile andiko ambalo liko kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 fungu la 13, Kiswahili cha kisasa, usitutie katika majaribu lakini utuokoe na yule mwovu. Maandishi mengine yameongeza, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Usije ukashangaa kwingine hutakuta hiyo ziada, lakini hoja kubwa, usitutie katika majaribu. Imezua mdahalo mkubwa kwa wanatheolojia sentensi hii. Wanatheolojia wengine wakasema, kwani Mungu anawaongoza watu kwenye majaribu? Lakini Mtume Yakobo alitujibu vizuri akasema, Mungu hamjaribu mtu na Mungu pia hawezi kujaribiwa. Haleluya. Kwa lazima tulielewe hilo vizuri. Sasa kwa nini imeandikwa hivi? Ni kana kwamba hili andiko lilikuwa linamaanisha kwamba utusaidie tusiingie katika majaribu. Hiyo ndiyo maana yake halisi. Na kwa nini nasema hii ndio maana yake halisi? Nenda karudi wakati Yesu anapoomba akiwa na wanafunzi wake Getsemani, anawaambia ombeni ili msije mkaingia wapi? Yesu hajasema muombeni Mungu asiwaingize kwenye majaribu. Kwa hiyo tafsiri ya kwamba tusaidie tusiingie kwenye majaribu ndiyo inakuwa sahihi zaidi. Sasa majaribu ni sehemu ya maisha ya Mkristo, lakini tunahitaji maombi ili kupata nguvu ya kushinda. Haleluya. Lazima yaje, haya yatakuja tu, yatakuja, lakini lazima tuombe ushindi. Na kwenye kitabu cha Yeremia 33 fungu la 3 kuna ahadi iko pale. Niite nami nitakujibu na kukuambia mambo makubwa yaliyofichika ambayo hujapata kuyajua. Najua tafsiri yako haisemi hivyo, lakini Kiswahili cha kisasa ndo kinasema hivyo. Sasa Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa hili. Hakuna kitu kipya mbele za Mungu, ni kipya kwako. Kwa hiyo hata dhambi ambayo umeitenda leo, ambayo utaitenda kesho, usije ukashangaa nikwambia kwamba Mungu alijua utatenda. Watu wanasema mchungaji unatuchanganya hapa. Mnakumbuka story ya Abeli na Kaini? Naongea na watu au na binadamu. Mnakumbuka story vizuri eh? Mungu anamwambiaje Kaini? Dhambi? Eh? Alisema dhambi ipo.
Inakuotea. Nikwambie, dhambi yoyote ambayo umewahi kufanya au utakayofanya, Mungu anajua kabla. Kabla anajua kabisa. Na ni kama anamwambia Kaini pia kwamba dhambi ipo inakuotea, lakini anasema ya kupasa uishinde. Ndio maana ndugu zangu nasema hivi, tunapokuja kwenye hoja ya toba mbele za Mungu, kumuomba Mungu msamaha wa dhambi, acha kona, acha kutafuta visingizio. Ukweli ni kwamba kulikuwa na kila namna ya ushindi ipo, tulichemka sisi tu. Yaani kuwa mkweli mbele za Mungu, usijitetee. Baba nilizidiwa tu, hakuna kuzidiwa. Yaani uwezekano wa kushinda upo kabisa. Ndio maana namwambia kwamba dhambi ipo inakuotea, lakini kila namna ya kushinda ipo. Ila jamaa aliamua vinginevyo. Sasa maana yake ni nini? Sikiliza vizuri. Tunaposema usitutie majaribuni, ina maana kwamba tusaidie tuweze kuyashinda majaribu. Na mimi nasema hivi, kama wewe ni Mkristo na hupati majaribu na majaribio, haupo hai, ulishakufa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia hiyo? Amekwambiaje? Yaani wewe kwenye maisha yako hukumbani na majaribu na majaribio, utakuwa una matatizo. Wewe hauko hai. Maadamu uko hai lazima kuna majaribu na majaribio, lakini kwa maombi tunashinda. Yesu akamwambia Petro, shetani amepanga kuwapepeta ninyi kama ngano, ila nimekuombea wewe, imani yako isitindike. Haleluya. Unadhani kwa nini Yesu anamwombea Petro? Kwa nini asiwaombee wote? Na wakati pale juu ametoa maelekezo, ombeni msije mkaingia wapi? Majaribuni. Nisikilize, Roho Mtakatifu akusaidie pia kulibeba hili. Kama kuna watu wa kuombea sana ni viongozi wa kanisa. Kwa nini? Wana influence, wana mvuto. Yesu alijua kabisa kwamba hao wengine, yani akikosea mwingine yeyote pale, akiingia majaribuni yeyote pale, Yesu anasema kana kwamba hamna chochote. Anasema lakini Petro akiingia hapa amebeba. Ndio maana jamaa alivyoamua kwenda kuvua samaki tena, walisema twende wote. Ndugu zangu, ukiona viongozi wameitwa hapa, mashemasi, wazee wa kanisa, ukiona wako hapo mbele, tenga muda, ombea wazee wa kanisa, ombea mashemasi, ombea wachungaji wenu. Yaani panga muda kabisa, omba. Na leo mtaona katika somo la leo, usije ukaomba tu ile general kwamba Mungu wasaidie wachungaji. Hoja sio wachungaji, wako wengi, taja majina. Kuwa na listi. Mimi zamani kabla sijajua hili nilikuwa pia na unajua shida ya saa nyingine unaweza ukachallenge vitu vya kiroho. Nilikuwa na challenge pia kabla sijajua. Mungu alikuwa hajanipa mafunuo haya kabisa. Ofisini kwetu tuna tabia moja, kila asubuhi tunafanya maombi ya kawaida kama ofisini, lakini pia tuna listi ya vitu vya kuombea, tuna jina la mtu wa kuombea, tuna taasisi inayoombewa. Mpaka kuna siku moja akasema, hivi kwa nini tunataja majina ya watu, kesho fulani, taasisi fulani? Nilipokuja kujua hili somo nikajua kuna umuhimu wa kutaja jina specific. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Ufunguo wa saba, ufunguo wa saba, omba neema ya kuomba. Utashangaa sana hii sentence kama iko tata, lakini utaielewa. Omba neema ya kuomba. Sasa hivi ni vitu ambavyo viko tofauti kabisa. Omba neema ya kuomba, maana yake ni nini? Ndugu zangu wote mnaonisikiliza, hizi kanuni zote za maombi na ambayo pia nitaiongelea leo ni ukweli, zipo katika utawala wa Mungu, zinafanya kazi vizuri kabisa, maana Mungu ndivyo ameamua atende hivyo. Na kuna siri za utawala wa kimungu ambazo Mungu pia hapendi wengine wazijue isipokuwa ninyi. Mmesikia? Mnakumbuka siku moja mwanafunzi wa Yesu akambana Yesu akamwambia, mbona unaongea nao kwa mifano? Akasema ili kusikia wasikie, lakini wasifanye nini? Wasielewe. Nendeni mkasome andiko lingine tena, na nyinyi watoto wa Mungu mnisikilize hapa. Sio kila kitu unaongea na mtu, kuna vingine unamwaga kule kwa watu wengine vinakuja kukupiga tena. Hii ni kanuni nyingine ya kifalme. Moja wapo ni hii. Yesu akawaambia kwamba msije mkachukua lulu mkawapa nguruwe, wasije wakawageuka. Maana yake ni nini? Chunga midomo yako unapoongea na mtu asiyemcha Mungu. Haleluya. Na nyamaza ili isinki kwenye ubongo. Sasa Sasa kuna kanuni za kifalme, mojawapo ni kwamba lazima ujue kanuni za kuomba. Kuna protocol, kuna itifaki ya kumwendea Mungu ipo, ndio Yesu alijua. Lakini ukweli uko hivi, hatuwezi kuizingatia yote, maana sisi ni binadamu tunakosea. Sasa kwenye kukosea kwetu Mungu anaacha loophole fulani. Wanasheria wana neno lao, mimi silijui vizuri, watanirekebisha maana wako hapa. Wanasheria wana utaratibu wao, wanakuambia kila sheria ina kamlango kake. Yaani huwezi kuweka sheria tu ngumu, lakini kuna kasehemu kakutokea hapo kapo tu. Kwa hiyo katika hizi kanuni za protocol za maombi zote kuna ka loophole tukapewa kwamba kuna mtu ambaye hatasikia hizi kanuni, hataelewa hizi kanuni, hajui taratibu, ili na yeye atendewe inabidi itumike neema. Haleluya. Neema ni upendeleo. Hata we ni shahidi, kuna vitu Mungu amekutendea mpaka unashtuka. Hivi na mimi naweza kutendewa? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Leo katika watu ambao tumewahudumia leo, mojawapo amekuwa na changamoto kama yule mwanamke wa zamani wa Biblia aliyegusa pindo la Yesu. Si mnakumbuka eh? Na nyie ni watu wazima. Miaka 19. Mungu ameimaliza hapo ndani pio. Na kwa urahisi kabisa. Nasema haya, nasema hivi, kama ingelikuwa ni mimi ninayetenda visingetokea. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vikubwa vinakuja hapo hata mimi sina uwezo navyo. Yaani kuna vitu vinakuja, unatazama unamwambia Yesu shughulika wewe mwenyewe. Hili nalo ni kubwa. Miaka 19 madaktari wamefeli. Alafu ndani ya chini ya dakika hivi, mzee Odera, hata dakika 5 ziliisha kweli. 7 Dakika 7. Hiyo kitu ni ya kawaida hiyo kweli? Sio kitu cha kawaida. Na mimi ukiniuliza ilikuwa kuwaje, mimi sina jibu. Niwaambieni wote mnaonitazama hivi, hata mimi sielewi Mungu anatendaje, ila na mimi namshangaa kama nyie. Kwa hiyo kuna saa Mungu anafanya na hiki kinacho umetenda. Nashangaa hivyo hivyo. Kwa kuna kaloophole ka neema tunaachiwa. Mungu anajua madhaifu yetu. Kwa kuna saa anasema hawa nikiwabana kwenye protocol hawatoboi hawa. Ndio tukapewa zawadi ya Roho Mtakatifu. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 8 fungu la 26 mpaka 27. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Sikiliza maneno haya. Anasema hali kadhalika naye Roho anatusaidia katika udhaifu wetu wa kutokujua protocol ya maombi. Roho ndiye anakuja kutusaidia. Anasema maana hatujui inavyotupasa kuomba. Stop hapo, usikimbie sana. Kumbe Paulo anasema kuna utaratibu wa maombi, na kiukweli wanaojua wanafaidi sana, ila sio wote ambao wanajua, na Mungu anajua kabisa kwamba hawajui watoto wangu hawa. Ndipo anasema kwa kuwa hamjui nitawapa zawadi ya Roho Mtakatifu. Na kuna saa unaomba, Roho anasema amechemka itifaki hapa, amechemka huyu. Mwisho anasema nifanyeje? Anatuombea katika kuugua kusikotamkika. Kiswahili cha kisasa kimesema hivi, maana hatujui inavyotupasa kuomba, lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa Mungu kwa mlio wa huzuni usioelezeka. Ai. Ndugu yangu Kevin, yani anamaanisha hivi, kuna kasauti Mungu anajua akikasikia ni kama anashtuka. Sasa hatujui ni sauti gani. Alafu eti Roho Mtakatifu ndiye anatoa huo mlio. Akiutoa ni kama amedraw attention ya Mungu, kuna nini kinachoendelea? Hata wewe pale pale kwako nyumbani kuna mlio mtoto wako akiutoa utaamka. Huwa huwazi kwamba naamkaje, ila huo mlio akiutoa. Anasema huo mlio hatujui. Yaani kuna mlio una draw attention ya Mungu na sisi hatujui. Ndio sababu ndugu zangu, kama mnakumbuka mwanzoni nikasema kama kuna maombi ya kwanza tunatakiwa kuomba ni kuomba ujazo wa Roho, ili Roho ndiye atusaidie, maana hatujui protocol. Kwa hiyo kuna wakati unajisikia kama vile ulivyoomba sio sawa, kama vile sio yenyewe hivi. Mimi nakushauri hivi, ukijisikia kama nilivyotamka sio, malizia tuna sentence hii: Roho ajuaye mzigo wangu na akawasilishe. Simple. Hapana, hii ngoja nisiseme. Maombi ya Roho wa Mungu ni ya muhimu sana. Ellen White kwenye kitabu kinaitwa The Acts of Apostles ukurasa wa 51 paragrafu ya kwanza kile cha Kiingereza, kuna maneno haya ambayo nimeyapenda sana. Anasema the Holy Spirit strengthens our prayers and makes them effectual. Kwa hiyo kumbe ana polish. Yaani kuna saa unaongea Roho anasema hii lugha aliyotumia mbona haifai, anaiweka vizuri. Haleluya. Alafu anafanya kuwa imara. Kwa Kiswahili anasema Roho Mtakatifu huimarisha maombi yetu na kuyafanya yawe na matokeo. Ndiyo maana ukiona matokeo ya chochote katika maombi yako, mtukuze Mungu, ni neema. Natoa mifano ya hapa hapa Magomeni zaidi kwa sababu tuko kwenye siku 10 za maombi. Kati ya watu walioingia leo hapo, mmoja akajaribu kueleza, wakati anaeleza nikamwambia ishia tu hapo. Maana anajaribu amsimulie pastor kwa undani. Sijui unanielewa. Yaani ile kwa undani. Nikamwambia tulia, usiongee sana. Akaona kama mchungaji amemkatisha. Nikamwambia sije kukatisha kwa sababu mbaya. Hata hivyo kwa saikolojia siruhusiwi kumkatisha mtu anayeongea. Psychology inakwambia muache aongee mpaka mwisho. Ila hapa tuongee psychology, tuongee spirituality. Kwa hiyo alivyotulia kidogo nikamwambia sikiliza, ili ujue kwamba unayemsimulia sio mimi. Roho wa Mungu amenifunulia ambavyo hujaniambia. Akashtuka, akamwambia haya, ili uthibitishe kuna ABC, kuna hiki hujaniambia, kuna hiki hujaniambia, kuna akabakia ni hivyo hivyo. Akamwambia sasa story nyingi za nini? Yaani usiongee sana maana unayemsimulia anasoma moyo. Haleluya. Huwa hii sentence sipendi kuisema kwa sababu nikiisema sasa tukikutana barabarani utaniogopa. Sifunuliwi kila mtu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Sio kila mtu. Yaani usio uganga wa kienyeji. Ni mambo ya roho. Haleluya. Mnakumbuka yule mama Mshunemu ambaye alimjengea Elisha nyumba eh? Mtoto akafa. Alafu akaenda. Mnakumbuka Elisha na ujuzi wake wote alikwama siku ile. Na mwenyewe anakiri, anasema, anamwambia Gehazi, Mungu amenificha hata sijui ana shida gani. Kwa hiyo muache tu. Sio kila saa. Haleluya. Maana yangu ni kwamba huyu Mungu tunayemtumikia ametupa zawadi ya Roho Mtakatifu. Ndiye anayefunua. Nimewaambieni watoto wa Mungu mlioko hapa na mnaotazama, ukiwa na ujazo wa Roho, tunda la Roho litaonekana. Hakusaidii tu mambo ya kiroho, anakusaidia mpaka mambo ya kiuchumi. Mfanyabiashara unakwenda kufanya mkataba na mtu, ni kampuni yoyote vile, unaenda kufanya mkataba naye. Sio kila kampuni ambayo unafanya nayo mkataba ina baraka za kimungu ndani yake, hata kama inalipa kiasi gani. Ndio maana inatakiwa saa nyingine ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, hawa watu nifanye biashara nao au nisifanye biashara nao. Kwa nini maandiko yanasema kwamba usifungiwe nira na asiyeamini? Mara nyingi tunadhani inaongelea tu habari ya ndoa, pale anaongelea mpaka mafungamano ya kibiashara. Sasa je, ina maana kwamba tusifanye biashara na wasioamini? Hapana, sio maana yake. Neno asiyeamini maana yake anayeijua ni Mungu. Oh, pastor, hatukuelewi. Kuna watu wako hapa ni wasabato kabisa wa kwenu, lakini hata kwenye listi ya mbinguni hawamo. Na nyie ni mashahidi. Akija kukukopa anaomba, tuombe kidogo, mnaomba, mpe hela, hutakaa umuone tena. Kona ni hivi. Mwisho unasema nini? Mimi nimwambie ni nyie ambao mna makampuni yenu mnaajiri watu, acheni kuajiri watu kwa kuangalia kofia ya dhehebu lake. Utapigwa. Na wakijua hivyo wanakuja hivyo hivyo kabisa. Nakwambia tena mimi ni msabato mwenzako. Inasaidia nini? Yaani hiyo haina mgogoro, haisaidii chochote. Ninawaambieni watendeeni wote kama mfanyakazi wa kawaida. Akichemka usiite baraza la kanisa. Kwa heri, tunavunja nini? Mkataba. Mwisho wa kunukuu. Na wanagia za kutosha. Nakwambia we baba, si ni mzee wa kanisa kabisa, mwambie ni kule kanisani. Ila hapa kwenye kampuni ni msimamizi wa kampuni. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kama unaandika kichwa, andika kichwa hiki. Andika kwa haraka kichwa hiki.
ambacho ndio tunaenda nacho katika masaa haya. Usifanye kosa hili katika maombi. Usifanye kosa hili katika maombi. Na ni kosa ambalo wengi sana wanalifanya. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 fungu la 7 na la 8, mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Mnaposali msipayuke maneno kama watu wasiomjua Mungu. Wao hudhani kwamba Mungu atawasikiliza ati kwa sababu ya maneno mengi. Msiwe kama wao. Baba yenu anajua mnayohitaji hata kabla ya kumwomba. Kuna sentensi nzito hapo, usikimbie haraka na kuona kama vile umezielewa. Mnaposali msipayuke maneno kama watu wasiomjua Mungu. Watu wasiomjua Mungu wana staili yao ya kuomba, na watu wanaomjua Mungu wana staili yao ya kuomba. Iko tofauti kabisa. Anasema wao hudhani kwamba Mungu atawasikiliza ati kwa sababu ya maneno mengi. Ndio unasikia mtu anaweza akaomba akamwambia, Baba Mungu wangu, ngoja nikueleze kinagaubaga. Yaani Mungu sio wa misamiati. Kama kuna lugha yenye nguvu katika maombi ya aina yoyote ni lugha ya moyo. Ina nguvu. Najaribu kukuelewesha unielewe, Roho Mtakatifu atakusaidia. Ina nguvu kuliko unavyoweza kusema namna yoyote. Mnakumbuka yule mwanamke aliyeenda ambaye ametokwa na damu kwa muda mrefu, alisema nitakapogusa pindo. Yeye hakuwa na hoja nyingine yote. Anasema hata Yesu asiponijua mimi sina shida, ila nia ya moyo wangu, ombi la moyo. Hakupewa hata nafasi ya kuomba, hakuwa nayo. Wakati Yesu anapita, yeye yuko busy. Target ni nini? Pindo. Na ukidhamiria kitu kinatokea. Haleluya. Nyie mnajua story yangu nikiwa mdogo, nilidhamiria kumshika mzungu nywele, niliweza. Anaitwa Toivo, sisahau mpaka leo. Alikuwa anakuja kuonyesha sinema. Na tulianza kubishana tu shuleni, unajua viringe vile vya primary. Mtu mmoja anabisha, nywele za mzungu bwana ni kama katani, zinakata mikono, si nini? Nikasema bwana umewahi kuzishika? Jamaa akatusaundisha kweli, akasema mimi nimezishika. Akasema mimi nitamvizia mzungu Toivo. Siku amekuja kuonyesha sinema kijijini. Kuna watu hapa sinema hawajui. Generator alafu na ile mikanda inayozunguka namna hii inapangwa hapo usiku. Nikawahi pale mbele, nimewahi mapema, kumbe na target yangu. Najua mzungu kiti chake kiko hapa na mimi nikawa hapo nyuma hapo. Watu tunasukumana sukumana, sitaki mtu anitoe kwenye nafasi yangu. Mtu akija akisukuma unabaki pale pale. Mmoja akanikazania kabisa, ondoka hapo. Nikamwambia kwanza mimi ni mfupi, nikienda huko nyuma sioni. Kumbe na target yangu. Mzungu amekuja amekaa pale, akapiga ombi lake la kizungu hilo tu kwa staili yake, tuombe, akaomba akamaliza. Nikavizia saa ile yuko makini kuseti mitambo. Kesho sasa kwenye kiringe cha saa 4 pumziko. Kila mtu bwana vipi? Naambia nimeshika. Ni laini. Dhamiria. Haleluya. Kamia jambo. Ukikamia inawezekana, lakini itoke moyoni. Haleluya. Anasema wao hudhani kwamba Mungu atawasikiliza ati kwa sababu ya maneno yao mengi. Mchungaji Pavel Goi ambaye nimeongea habari zake hapa tulipoanza mara ya kwanza, ana mtoto wake mmoja ambaye anaitwa Ovidiu. Majina magumu sana ya watu wa huko. Ngoja nisome hii kisa kwa haraka ukisikilize, alafu utapata picha ya Mungu anahitaji tujue nini kwenye hili andiko. Anasema mwanetu Ovidiu alinunua nyumba kwa bei ya chini sana, lakini nyumba hiyo ilikuwa duni na ndogo sana. Ilimlazimu kuirekebisha na kuipanua ili kutosheleza mahitaji ya familia yake. Lakini bei zilipanda sana. Alisema mara kwa mara Hata kukawa na uwezekano mkubwa wa kutoweza kukamilisha kazi hiyo kutokana na ukosefu wa fedha. Nilimtaka Ovidiu kuwasilisha mahitaji yao mbele ya Mungu kwa sababu Mungu anawajali. Alijibu kwamba ameomba kwa ajili ya nyumba kwa ujumla. Sikiliza vizuri kisa hiki. Kisha nikamtaka kuwa dhahiri katika maombi, kuwasilisha hitaji moja baada ya jingine, si kuomba leo kwa kile tunachokihitaji mwezi ujao au kesho, bali kuomba leo kwa hitaji la leo. Sikiliza vizuri hiki kisa. Mungu anajibu maombi dhahiri. Mungu hajibu maombi kwa ujumla. Anasema alimuomba Mungu amsaidie kupata timu itakayochimba shimo la msingi kwa nyumba hiyo. Ameanza kuelewa somo sasa. Sio nyumba kwa ujumla, ameanza kuelewa somo sasa. Kisha akaanza kutafuta. Hata hivyo timu zote alizowasiliana nazo ziliratibiwa miezi kadhaa kabla ya zote zilizotoza kati ya dola 18,000 mpaka dola 22,000 za Kimarekani. Hatimaye alifanikiwa kufanya mazungumzo na timu moja ili kushusha bei hadi kufikia dola 16,000. Ilikuwa ni 18 hadi 22. Imeshuka mpaka ngapi jamani? 16,000. Kiongozi wa timu hiyo alikuja, lakini mashine kubwa haikuonekana. Baada ya kungoja asubuhi yote, kiongozi huyo alipoteza subira, akasema hangeweza kurudi kwa miezi mitatu na akaondoka. Mwanetu alihuzunika sana, hakuwa na suluhisho lolote. Ni kana kwamba umemwomba kashuka ngapi? 16, imeenda ngapi? Kuna mahali tunakosea katika maombi yetu, na mimi nakwambia usifanye kosa. Yesu akawaambia msiombe kwa kupayuka payuka. Kupayuka maana yake ni nini? Yesu alitumia neno kupayuka. Neno ambalo alitumia kupayuka Yesu ni neno la Kiyunani batalogeo, ambalo lina kwa Kiswahili tungeweza kusema ni kupayuka, kuwa na maneno mengi yasiyo na maana. Kuna saa mtu anaongea sasa, mbona wewe unapayuka? Mbona unaongea tu unapayuka? Hata mimi wakati ninapokutana na watu mara nyingi huwa nawauliza, unataka nikuombee nini? Kuna mmoja nilimuuliza mara 4 na kila nikimuuliza anarudia story. Namwambia mpaka hapo hujaongea, unataka tuombe, tumwambie Mungu nini? Anaanza kukusimulia kwamba kampuni iliyokuwa nafanya kazi imefilisika na sasa hivi niko kwenye kampuni ya pili, bado hujaongea, nikuombee nini? Karibia mara tatu namwambia bado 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 hujasema. Unajua tunapoingia kwenye maombi mara nyingi huwa hatui specific, tunazunguka. Baba Mungu, msaidie mtoto wangu, kwa kweli tabia yake hairidhishi. Nini? Hairidhishi nini? Kwa hiyo unasema mchungaji, nimeomba sana. Swali ni kwamba unaombaje? Bado hujagusa. Bado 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 bado. Baba Mungu, nisaidie biashara yangu ikue. Biashara ikue, haya. Yaani ikue nini? Anza kuweka mipango yako taratibu. Biashara ikue. Ili biashara ikue, inatakiwa iweje? Andika, weka, kuwa specific. Ili biashara ikue, lazima niwe na bidhaa zinazovutia. Ili biashara ikue, lazima niwe na eneo linalovutia. Ili biashara ikue, lazima niwe na wauzaji ambao wanaweza kuuza vizuri. Sasa leo namwambia nini Mungu? Leo hoja yangu mbele za Mungu ni bidhaa. Nenda mbele za Mungu, ongea naye kuhusu bidhaa. Haleluya. Unasema tu Baba Mungu, msaidie mke wangu, msaidie mme wangu. Nenda na kitu kimoja, hiki ndicho ambacho nahitaji.
Yesu anasema msiwe kama watu ambao wanapayuka payuka wa mataifa. Lakini maana ya pili ni nini? Neno gumu kidogo hapa limenitisha kidogo. Neno ambalo nimelisema ni batologeo, lina neno la asili batos, ambalo ni neno la kifedhuli hivi, ambalo limetumika maneno yasiyo na maana. Kumbe kuna saa unaongea maneno yasiyo na maana mbele za Mungu. Yaani hayana maana mpaka dakika hii. Mungu anasema una maana gani? Yaani hayana maana, hayana mashiko. Sasa mtu mmoja akaniambia, mchungaji, Mungu anajua kila kitu. Ni kwa nini anahitaji tuwe specific kiasi hiki wakati anajua kila kitu? Naomba utulize akili yako nikupe sababu ya msingi. Na mimi nakuuliza swali lingine. Mungu anajua kila kitu. Kwa nini anahitaji tuombe? Kwa nini tunaomba na Mungu anajua kila kitu na sisi ni watoto wake? Hili ni swali ambalo falsafa haiwezi kujibu, lakini kiroho linajibika. Na mimi nakusogelea kidogo ili uweze kuelewa ninachomaanisha. Namba moja, utawala wa Mungu sio wa kidemokrasia. Kama umenielewa nipungie mkono, kama hujaelewa acha. Asante sana. Kama hujaelewa sema elezea vizuri. Demokrasia wengi wape. Kwa demokrasia tunaangalia idadi ya wanaokubali jambo. Mungu angekuwa ni wa demokrasia, wakati alipotoa amri 10 angemwambia Musa, nimewapatia amri 10, unda kamati ikajadili, alafu mniambie mtashika zipi. Mfumo wa Mungu pia sio wa kidikteta, sio wa kiimla. Wa kiimla ni mfumo ambao unaamuru tu, ni A, B, C, D ipo. Mfumo wa Mungu ni mfumo wa kifalme, monarch system. Ndio maana kuna statement unazisikia kwenye Biblia ni monarch statement, ni za kifalme, sio za demokrasia wala dikteta. Ukisikia neno Yesu Kristo ni Bwana, hiyo ni monarch statement, sio ya kidemokrasia. Utaisikia Uingereza. Uingereza wana kitu wanakiita House of Lords. Huwezi kuikuta kwenye demokrasi, maana haipo. Kwa hiyo katika mfumo wa kitawala wa Mungu, maombi yamewekwa kama njia ya mtoto wa kifalme kuelezea hitaji lake ili aweze kupewa. Maana katika utawala wa kimungu hakuna raia. Oh. Ndugu zangu, mmenisikia vizuri? Hakuna nani? Nirudie. Katika ufalme wa Mungu hakuna raia. Kuna makundi yafuatayo. Kundi la kwanza ni Mungu mwenyewe, mfalme wetu. Haleluya. Kundi linalofuata ni prince na princess, ambao ni mimi na wewe, ni watoto wa kifalme. Prince, wakati huo sio prince jamani, sasa hivi amekuwa king, King Charles ana wale watoto wake wale. Wale watoto hawaitwi raia wa Uingereza. Hapana, utakuwa umewakosea heshima. Wale ni warithi wa kiti. Tunaanza kuelewana sasa. Wewe hapo unayenisikiliza, ukishampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sio raia wa mbinguni, ni mrithi wa kiti. Haleluya. Ni mrithi. Hivyo sisi ni warithi pamoja na Kristo. Kundi la tatu baada ya urithi ni watumishi, ndio wanaofuata baada ya hapo. Na watumishi hawa ni malaika. Alafu wewe ni bosi wao. Ila bahati mbaya hujijui. Ndio maana Yohana alijichanganya Ufunuo, akahitaji kumpigia magoti malaika. Akamwambia wewe. Hebu we, nyie mlioko hapa wazazi, unajisikiaje unamkuta mtoto wako pale nyumbani amempigia magoti hausigeli ili aweze kupata chakula, ukaja ukafuma hilo tukio? Huyo binti ana kazi? Naulizeni, huyo binti ana kazi? Hana. Ndio maana shetani hataki mjijue ninyi ni nani. Anawajaza roho ya hofu na hatia ya dhambi. Mnanisikiza vizuri hapo? Kwa hiyo unapoteza ule uwana kuwa mwana, Unajiona duni, na hii ni gia yake alitumia kwa Yesu Kristo, ikiwa wewe ni mwana wa. Sasa katika utawala wa kifalme wa Mungu, wewe kitendo cha kuomba sio kwa sababu unahitaji, maana unacho. Haleluya. Sisi tukiomba ni kama kufungua friji ili ule. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au hapo umechanganyikiwa? Amekujibuje hapo? Anasemaje? Amechanganyikiwa. Sawa. Mungu aliumba dunia kwa muda wa siku ngapi na vyote vilivyomo? Siku 6. Ya saba akapumzika. Nikuulize swali. Hivi tulivyo, uumbaji unaendelea? Nijibu tu, usiogope. Nijibu tu jinsi unavyoelewa. Sihubiri ila nafundisha. Uumbaji unaendelea? Nauliza, uumbaji unaendelea? Wangapi wanasema uumbaji bado unaendelea? Nyosha mkono. Asante. Shusha. Wangapi wanasema uumbaji hauendelei? Wangapi wanasema mimi nipo katikati? Haya. Mungu aliumba akamaliza. Biblia inasema Mungu aliumba na kazi zake zote akamaliza, na siku ya saba akapumzika. Mungu akaona kila kitu kimekamilika na ni kizuri. Hivi tulivyo, hakuna uumbaji unaoendelea. Watoto wanaozaliwa hapo unaowaona wamezaliwa, sio kwamba wameumbwa, hapana. Ni mfumo ambao Mungu alishauweka ndani yetu ili kuendeleza. Hiyo DNA ilishaumbwa, ipo. Haleluya. Sasa hivyo hivyo usikilize vizuri na Roho wa Mungu akusaidie kutafsiri, maana mimi siwezi kufanya uelewa, ila yeye anaweza. Chochote unachokitaka, chochote, naongea kwa herufi kubwa, chochote kina exist, kipo. Kipo, nasema kipo. Unataka uponyaji, upo. Yaani Mungu haumbi tena uponyaji, upo. Una exist. Kazi yako ni kwenda kufungua ile friji pap, unachukua unakula. Tatizo ni kwamba kwa kuwa hatujui taratibu za kimungu za maombi, badala ya kwenda kufungua friji tunabinua friji. Alafu tunalalamika, baba sipati. Nakwambia mbona kiko hapo? Huyu mwandishi wa kitabu cha Ibrania ambaye tunahisi ni Paulo, anaeleza anapoongelea kwenye Waebrania sura 11, anaeleza vizuri, anasema hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Ina maana kila unachokiona kilitengenezwa kwa kitu kisichoonekana kwanza. Unamaanisha nini? Chochote unachohitaji kina exist katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana ukielewa hilo lazima uvune kwanza katika ulimwengu wa kiroho, ndipo uone matokeo katika ulimwengu wa kimwili. Mungu atusaidie sana. Kwani tunasema Mungu kwanza? Tunasema maombi. Maombi sio kwamba yanatuletea vitu ambavyo havipo. Vipo. Yaani maombi ni kuvuta kile kitu kije. Ndio maana ukiomba general, Mungu naomba unibariki. Nikubariki na mibaraka yako bilioni 2. Nilete upi? Nikileta yote utakufa. Kuwa specific, ni mbaraka upi unaotaka? Haleluya. Msiwe kama wanafiki tena wa mataifa wasiomjua Mungu, anasema wanapayuka payuka. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 fungu la 26 tunaona mfano wa kupayuka payuka pale, muone kidogo. Kwanza kabisa kabla tujasoma, natamani sentensi uisikie ndipo tusome. Kwa nini Mungu anachukia kupayuka? Ni kwa sababu kupayuka ilikuwa ni njia ya maombi iliyotumiwa na wapagani. Kwa hiyo ni kana kwamba Mungu umemfanya sawa na miungu ile mingine. Huo ndio mgogoro mkubwa. Kuna watu wengi sana ambao naona kwenye peji yangu pale ninaongelea vitu naita psychological disorders. Nimekuwa na mada hiyo zinaendelea, naziongelea sana kwenye peji yangu ya Instagram. Mtu mmoja akasema, akapost, mchungaji, natamani pia uongelee habari ya meditation na vitu kama ambavyo vinaendelea sasa hivi, ambavyo watu wanafundishwa vikoje.
Kuna siku nitagusia, lakini kwa sababu nimegusa ili kuanisha umataifa na mambo ya kiroho jinsi yalivyo, tusichukue mitindo ya dunia na kuingiza katika mambo ya kiroho. Nilisemea la meditation kidogo. Unachokiona kwenye meditation kinachofanyika, kuna meditation za aina mbili, usije ukachanganya mafaili. Kuna meditation ya dini za East huko za kimashariki ambayo ndio inakuwa na nguvu sana siku hizi. Yenyewe inasindikizwa na baadhi ya vitu fulani fulani, marashi fulani au aina fulani ya maneno, mantra ambayo tunayatamka. Lakini pia kuna meditation ya kimungu. Sasa wasiojua wana condemn, wanalaani meditation completely bila kujua kwamba meditation ipo kwenye Biblia. Kwa unatakiwa ufanye meditation kulingana na neno. Haleluya. Hii ya kwetu ya kiroho haifanani na ya ulimwengu. Ni sawa na positive thinking au law of attraction. Vyote hivi ni vitu vina exist. Shetani anakopi na kupaste tu. Sasa usipojua shida ya law of attraction ni kwamba wanakuelekeza kwa universe, lakini ya kimungu inakuelekeza kwa Mungu aliyeumba universe. Haleluya. Hizo ndio tofauti zake. Mungu anasema hivi, unapokuja kuniomba mimi usije kwa staili ya mataifa, maana mimi sio sawa na miungu yao. Tofauti kabisa. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 fungu la 26. Hao manabii wakatwaa fahali wao waliyepewa, wakamtayarisha, kisha wakaanza kumlilia Baali kutoka asubuhi hadi adhuhuri, wakirukaruka na kuyumbayumba kuizunguka madhabahu waliotengeneza, wakisema, "Ee Baali, utusikie." Lakini hapakutokea sauti yoyote wala hakuna aliyewajibu. Naomba msamaha kabla sijaanza kutoa maelezo, maana huenda tunapokuja kwenye hoja ya mambo ya kiroho kuna saa tuna cross, kuna saa tunapitiliza, tunagusa imani za watu wengine. Mnisamee katika hili, maana ukweli wa neno la Mungu lazima uwe ukweli kama ulivyo. Nilipita kanisa moja Dodoma, nikakuta watu wanaomba humo ndani. Nikasimama kabisa, nikawasikiliza jinsi wanavyoomba, nikawatazama, nikasema natamani nikutane na mmoja wapo nimuulize kwamba tangu uombe staili hii umepata majibu gani? Kwa sababu staili ambayo naitumia kuomba kiukweli kabisa nina uhakika sio ya kimungu kwa jinsi ilivyo. Ikoje staili ambayo alikuwa anaitumia? Yaani kama vile wanagombana na Mungu na jasho linatoka kabisa kabisa kabisa. Kuna mmoja alikuwa muumini wa hiyo. Siku nilipokuwa nafundisha somo kama hili akaniambia, "Pastor, tangu nikusikilize nimebadilika, ninaomba so simple na mambo yanatokea." Shida hujui status yako. Ni kosa la jinai ukiwa umevaa suti na tai kwenda kuchoma takataka jalalani. Una suti na tai unachoma takataka, hatutakuelewa. Sasa unamaanisha nini? Ndugu zangu, mgogoro wa maombi ambao tunauona, tunaomba, tunahangaika. Nimeona kuna wengine wameshika maufagio wanamchapa shetani. Hao niliokuta Dodoma hapo walikuwa wanampiga shetani ngumi, apigwe. Nikatazama nikasema, laiti ungelijua status yako, level yako ni ya juu kiasi kwamba katika ulimwengu wa kiroho ukikaa tu na kutulia, unabonyeza button tu chap, unaletewa. Ninayeongea na ninyi hapa ni mwanadamu kama ninyi. Usije ukanihamisha level. Uchungaji ni karama Mungu anatoa. Lakini tukija hoja ya kwenda mbele za Mungu, mimi na wewe tunaenda kwenye kiti kimoja. Unaanza kunielewa sasa hapa? Kwa hiyo ninapokufundisha haya, kama nitakufundisha mambo ambayo siishi hivyo, nitakuwa msanii. Hiki ninachokuambia ndiyo maisha yangu. Mungu wangu mimi sihangaiki naye kwa kutumia manguvu. Na niwaambieni, nitakuwa muongo nikiwaambia hajanitendea. Ananitendea vitu ambavyo vingine nikiwaambia hamtaamini. Huyo Mungu huyo, vikubwa na vya ajabu kabisa. Mmoja akasema, lakini pastor, kwa nini kwenye huduma zako usituonyeshe jinsi watu wanavyofunguliwa kwenye TV? Sina target ya kuongeza sadaka. Ndio maana sisi tunafanyia kule. Mungu wetu anatenda.
Na sitaki nimiliki huyu Mungu awe wa kwangu. Nataka nachokuambia na wewe ukichukue, ili huyu Mungu na wewe akakutendee, utaona na kutendea. Maana mimi na wewe ni status moja mbele za Mungu, wote ni watoto wake. Wengine mnajua hii story ilikuwa ni mwaka jana tu. Tuko kwenye ndege na Wachina fulani wanakuja Arusha, ni mtu na mchumba wake. Ikatokea tumekaa kwenye siti moja. Sasa tukatangaziwa pale kwenye ndege kwamba jamani, tutapita sehemu fulani, kutakuwa na changamoto ya mtikisiko kidogo kwa sababu ya hali ya hewa, msiwe na wasiwasi, hakikisha mmefunga mikanda yenu na nini, itakuwa sawa sawa. Sasa hao Wachina wawili walikuwa na tamaa ya kujua Tanzania ilivyo, walitishiwa sana, hasa wizi wa simu. Mpaka dada watu wamenunua likoba lake likubwa, akaniambia hili nimelinunua, naweka simu yangu hapa, naweka shingoni. Mtu akichukua tunavutana. Nikamvuta ya kwanza, nikamwambia mimi sina hata hilo likoba. Hao wamewadanganya. Sasa out of story, tunapiga tu story na kufurahia, lile tangazo linakuja. Nikamwambia huyu mchumba wake wa kiume, nikamwambia hicho huyu alichosema huyo bwana, huyo mtangazaji, hakitatokea. Utaniuliza ulitoa wapi ujasiri wa kusema hivi? Hata mimi sijui. Ila nilikuja kugundua baadaye Mungu alikuwa na target ya kuwafundisha Wachina Mungu. Sasa mjadala ukaendelea, kwani wewe ni nani? Sikujitambulisha kama mchungaji, nikajitambulisha kwa professional yangu ya pili. Na usije ukasema kwamba nilisema uongo, nilisema ukweli. Aliuliza, unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi ni counselor. Maana unamwambia Mchina mimi ni mchungaji, unachunga kondoo wa wapi? Sasa akaniambia kwa nini umesema hakitatokea? Nikamwambia kuna kitu mimi nitafanya hapa, tutapita kwenye hilo eneo na hakuna mtikisiko wowote. Kale kadada kakadakia, kanasema unafanya magic, mazingaumbwe. Nikamwambia hakuna mazingaumbwe, ila hicho kitu nitakifanya hapa. Wale jamaa wakaanza, jamaa tunakaribia lile eneo, kwa hiyo tunashauri kwamba matumizi ya vyoo yasiendelee mpaka tutakapovuka, mtaenjoy safari yenu. Mimi nikabonyeza kabata nikale. Kiukweli kwenye ndege mimi ni mwaminifu wa kufunga mkanda mpaka mwisho. Nikakabonyeza kale kabata ni makusudi pot, ikaachia. Akaniambia mbona? Nikamwambia hakuna. Tukapita lile eneo vizuri kabisa mpaka tukapita vizuri kabisa. Yule anayetangaza yule akarudia tena, anasema tulitarajia eneo hili lingekuwa na changamoto kwa sababu ya hali ya mvutano na upepo, lakini tumepita salama, enjoy safari. Wenzetu wanajua kushangaa, sio kama nyie. Wakaanza, huyu dada anasema unajua hawa watu wote hapa hawajui kinachoendelea, niambie umefanya nini? Nikamwambia wakati ule umeona nimenyamaza kidogo, nilikuwa naongea na Mungu aliyeumba mbingu na nchi pamoja na hili anga hapa. Kwa hiyo amefanyaje? Akamwambia ametuliza. Tena sasa akaniambia kwa hiyo siku zote wewe ukipita hapa unafanyaga hivi. Sasa sikizeni niwaambieni. Unajua karama ya miujiza lengo lake sio show off. Lengo lake ni kuongoa roho. Ndio maana siku ile Yesu alivyoambiwa na yule mtawala wa Kirumi, tukuletee mgonjwa hapa uponye. Hakufanya hivyo. Maana lengo sio show. Akaniambia hebu niambie. Tukaanza story ya Mungu mpaka tunatua Kia kama sijakosea. Huyu dada yuko interested, huyu Mungu wenu yuko simple namna hii. Maana miungu ya kule kwao mpaka uchome ubani, mpaka ufanye hiki, simple namna hii, huyu ndiye Mungu wenu. Nikamwambia unaweza kudownload Biblia kwenye simu yako na ukasoma. Habari njema ni hii. Nikamuunganisha, nilimtafuta mchungaji mmoja hivi kama sijakosea, sio alikuwa ni Pastor Mbwana kama sijakosea. Akaniunganisha mpaka na wachungaji ambao wako eneo lile. Nikamwambia kuna mteja huyo akirudi mfundishe habari za Yesu Kristo.
Mchungaji, unamaanisha nini? Tumejifunga wenyewe katika staili yetu ya kuomba na kudhani Mungu naye anafanyiwa kama hawasikiliza. Anasema hao manabii wakatoa fahali wao waliyepewa, wakamtayarisha, kisha wakaanza kumlilia Baali kutoka asubuhi hadi adhuhuri, wakirukaruka na kuyumbayumba. Mnasikia sentensi eh? Jamani, tunayaona haya kwenye makanisa, hatuyaoni? Yapo kwenye makanisa, wakirukaruka na kuyumbayumba kuizunguka madhabahu waliotengeneza, wakisema e Baali utusikie, lakini hapakutokea sauti. Elia aliwakejeli. Nikifika mbinguni nitamuuliza Elia, mbona ulikuwa unawakejeli wenzako? Akasogea akamwambia, ongeza, labda amesafiri, labda amelala. Mnakumbuka ombi la Elia lilikuwa so simple. Anaambia tu Mungu. Sasa na ikajulikana. Stories zimekuwa nyingi, ikajulikana sasa. Kati ya Baali na wewe ni nani? Simple. Hebu anza kumapproach Mungu katika lugha rahisi na kitu specific. Kama ni hoja ya ada, mwambie Mungu, ninaomba unisaidie ada ya mtoto wa form 2. Kama ni mtaji, nenda mwambie Mungu, nimekuja mbele zako, nahitaji mtaji wa kiasi kadhaa. Taja, kuwa specific, kuwa wazi. Maneno mengi ni ya nini? Manabii wa Baali walikuwa wanafanya hivyo hivyo, wanazunguka na maneno mengi. Sikiliza anachosema Ellen White kwenye kitabu cha Thoughts from the Mount of Blessing, ukurasa wa 86, paragrafu ya kwanza, anasema true prayer is not hard because of the length of the prayer, but because of the sincerity of the heart. Nirudie hii kwa wale ambao wameshasikia, wengine ambao hamjasikia nairudia ili Mungu aweze kuwasaidia kubeba hii. Dr. Gregg Braden ambaye ameandika kitabu kimoja kinaitwa Creation by Design, unaweza ukakigoogle ukakipata ukakisoma vizuri, ambaye alikuwa haamini juu ya Mungu kwamba Mungu ana exist, alikuwa haamini kabisa. Wakati anachunguza DNA ndipo akakiri ya kwamba Mungu yupo. Gregg Braden aliamua kufanya utafiti juu ya nguvu ya maombi kisayansi. Nilivutiwa na yeye nilivyoona clip yake moja fupi tu akisema prayer can be measured scientifically. Nikasema hii kitu hakiwezekani. Ndipo nikamfuatilia vizuri. Gregg Braden anasema hivi: kulikuwa na ukame mkubwa katika jimbo moja wapo la Marekani. Na wakati ule yuko kwenye research yake kuhusu nguvu ya maombi, maana alikuwa haamini juu ya maombi, lakini sasa ameanza kuelewa. Akaenda kwa binamu yake. Binamu yake wakati ule yuko katika hilo jimbo. Greg anasema yeye akaenda hotelini kupumzika. Binamu akamwambia Greg, je, kesho waweza kunisindikiza twende kuomba ili Mungu alete mvua? Greg akasema, nikasema safi kabisa, na mimi nipo kwenye research kwamba hivi maombi ni kweli au ni usanii. Maana ameona wasanii wengi. Wakaenda kwenye kamlima fulani. Greg anasimulia, anasema tulivyofika pale, yule binamu yake ambaye ni mcha Mungu akafika kwenye lile eneo, akachora duara. Akachora duara mlimani pale. Alipochora duara akamaliza, akaingia ndani ya lile duara. Anasema akanyamaza kwa dakika chache, ametulia. Alipomaliza akatoka nje ya duara, akamwambia Greg tuondoke. Greg akamuuliza, je, umeomba? Akamwambia ndio. Yule bwana Greg akamwambia, mbona sijasikia? Akamwambia, kama ukisikia mtu akiongea, hilo sio ombi. Ombi lenye nguvu hutoka. Anasema alipoondoka akarudi hotelini kwake kulala. Anasema wakati ametulia pale ndani hotelini, anaangalia taarifa ya habari. Akasikia wanatangaza mambo ya hali ya hewa. Wanasema kuna mvua kubwa inakuja kwenye lile jimbo, maana kuna wingu limesukumwa na upepo kuelekea eneo hilo. Greg anasema masaa ambayo wataalamu wa hali ya hewa wameyasema ni exactly masaa tuliyomaliza maombi mlimani. Stop kidogo hapo.
Kila chozi unalotoa katika maombi, Mungu analitafsiri na maana yake. Kuna machozi yanayotoka physically yanaonekana, kuna machozi yanatoka ya moyoni. Daudi anajua hii kanuni, akamwambia Mungu katika mashairi yake, machozi yangu umeyaweka katika chupa yako. Mchungaji, unamaanisha nini? Omba kutoka moyoni. Ombi halisi linasikilizwa na msukumo wa moyoni. Napokwenda kumalizia ili tuingie kwenye maombi maalum jioni ya leo, naomba usikilize maneno haya. Kupayuka payuka ni matumizi ya maneno yanayorudiwa rudiwa yasiyo na mpangilio au maana. Kupayuka ni kudhani Mungu anakusikia kwa sababu umekuwa na maneno mengi ya kumshawishi. Hiyo ndio kupayuka. Nataka nikwambie, ikifikia hatua ambayo unaweza tu kusema, yani kwenye maombi yako ukasema tu Mungu unajua. Mungu hasikilizi neno Mungu unajua. Mungu anatazama moyo uliosukuma hicho kitu. Haleluya. Nimewambieni kwenye uzoefu wangu huu wa hizi huduma, Mungu ananinyenyekeza kila siku, maana ananifundisha kila kukicha. Siku moja niko pale na Kiete Dodoma, nimenunua dawa, natoka nje, ananifuata dada mmoja anasema, nimekutafuta miaka mingi sana, leo nimekuona hapa, utaniombea hapa hapa. Ile nimeanza kuomba, akapiga magoti pale pale. Watu wanapita barabarani wanaona, huenda kama wana ile kumbukumbu ya kamera yao na Kiete mpaka leo wanaweza wakaona hilo tukio. Watu wanapita, yuko na mwenzake, mwenzake anasema na mimi, na mimi. Nimemaliza, naingia kwenye gari, kumbe kuna mwingine tena ameona wakati naomba, akakimbia kumuita dada yake. Tumeona Pastor Mmbaga anaombea watu hapo na Kiete. Wanafika pale, mimi nimeshaondoka, wanamuuliza mtu, kuna mtu alikuwa yuko hapa, akamwambia ameondoka. Akanifuata mpaka napiga kona ya Shabibi, wanakimbia na gari, wakanikuta kwa mbele pale, wakanionyesha ishara, simama, simama, simama. Nikasimama, kuna nini? Anashuka yule dada, anaambia Pastor, samahani, tumekuingilia ratiba yako, sina maneno mengi, nishike mkono. Nikamshika mkono. Anasema, mwambie Mungu kilichoko moyoni mwangu anitendee. Hata hakuniambia ni kitu gani. Na mimi nikatii hivyo hivyo, nikamshika mkono nikasema, Baba, kilichoko katika moyo wa mtoto wako ukamtendee, kwa jina la Yesu, amen. Akalia machozi. Akalia machozi. Niko na mtoto wangu kwenye gari, anashangaa kuna nini kimetokea. Akalia. Baada ya hapo nikamwambia nenda. Ni kati ya teksti ambazo nitamtumia ndugu yangu huyu hapa kuzisoma siku ya Jumatano katika ushuhuda. Ameona niko kwenye siku 10 za maombi hapa, amenitumia ushuhuda wake. Ananiambia siku ile sikukuambia, lakini nilikuwa na barua ya kusimamishwa kazi jana yake. Ulivyotamka vile, Mungu alinitendea muujiza. Anasema baada ya siku 3 niliitwa na shirika ambalo niliwahi kutuma maombi miezi 6 iliyopita kwa kujaribu tu. Anasema nikaitwa baada ya pale, napata mshahara mara 3 ya ule ambao nilikuwa ninapata pale. Kuna saa Mungu anakuona umebweteka kwenye hiyo ajira, inabidi atengeneze mazingira ufukuzwe ili ujiongeze. Ndiye Mungu tunayemtumikia. Naomba usimame. Kuna sentensi nahitaji nizisome wakati mmesimama mkinisikiliza vizuri. Utaepukaje kupayuka payuka? Moja, omba ukiwa na jambo specific, kuwa na jambo la kumwambia Mungu. Namba 2, omba kwa imani, ukijua kwamba baba yako anajua mahitaji yako hata kabla hujamwambia.
Haleluya, haleluya. Anajua hata kabla hujamwambia. Omba kwa imani, omba kwa imani. Nilipenda sana ili andiko, najua umesimama lakini liandike tu, utalisoma vizuri nyumbani. Ni Mathayo 21 fungu la 22. Kiswahili cha kisasa kimeweka vizuri kuliko lugha nyingine yoyote. Anasema, na mkiwa na imani, chochote mtakachoomba kwa sala mtapata. Namba 2, kuepuka kupayuka, omba kwa unyenyekevu. Usiombe kibabe, usiombe kana kwamba hutaki, usiombe kwa staili kana kwamba Mungu nikwambie nisikwambie. Nyenyekea, omba kwa unyenyekevu. Niliwaambieni jana habari ya yule rais ambaye maombi alipofika, pamoja na kuvaa ile kofia yake siku zote, alivua mbele ya halaiki, ishara ya unyenyekevu. Omba kwa kusudi maalum ambao nimekazia mwanzoni. Nikodemo, sio Nikodemo, ni Bartolomeo ambaye aliulizwa, wataka nikufanyie nini? Akasema macho yangu yapate kufanya nini? Specific. Ninawasihi katika siku 10 za maombi, usiende na maombi ya jumla jumla, orodhesha vitu. Na ninatamani kama utapenda kufanya hili, kuwa na manila kadi yako au diary yako, andika mambo unayoyaombea katika siku 10 za maombi, yaandike kabisa. Kuwa specific, yataje. Mwaka unaofuata kwa neema ya Bwana unaanza kutiki jambo moja moja ambalo tayari Mungu ameshakujibu. Unasema ili mwaka jana niliomba amenitendea. Tiki moja moja, kuwa specific. Baada ya hapa mtaona maajabu ambayo Mungu anakwenda kuwatendea. Usipayuke payuke, usiwe na maneno mengi, kuwa specific. Amini Mungu wako anasikia. Sio kwa misamiati yako, sio kwa misamiati yako, ila kwa lugha ya rohoni. Haleluya. Wakati huu leta maombi yako kwenye box letu la maombi, lakini pia ikiwa unao sadaka yako utaipeleka hapo kwenye box la sadaka. Niombe tu mtu mmoja tusaidie ili watu watofautishe kati ya box la sadaka na box la maombi, tujue tofauti zake. La sadaka ni hili hapa. Hili ni la maswali. Ukiwa na swali unaweza ukaweka hapo. La maombi liko wapi? Ni haya mengine. Sadaka liko wapi? Hebu tufanye hivi, naomba mashemasi wasimame mbele ya maboksi ya sadaka. Tusije tukachoma la maombi kumbe kuna sadaka huko. Naomba mashemasi walioko hapa simama kwenye box la sadaka tujue. Kwa hiyo tukiona umesimama tunajua ni box la sadaka. Shemasi mmoja njoo tu kwenye box la sadaka hapo, usimame nyuma yake. Tusemeje, mbele yake au uangalie watu ukiwa kwenye hilo box. Asante, kama hiyo alivyofanya mwingine yule pale. La sadaka lingine, ili tujue tofauti ya maboksi yetu hayo. Namna hiyo. Asante sana.
Lest I forget,
Asante sana, asante sana. Wale ambao mnafuatilia mtandaoni, tuko pamoja katika hili. Mungu yuko pamoja nanyi na tutawaombea na ninyi pia. Na nakwenda kuita wito maalum wa maombi kwa makundi fulani ya watu, japokuwa kuna wale ambao watakuja kwa ajili ya maombi yetu ya pamoja hapa, lakini hili kundi nitaliita kwa mujibu wa Roho Mtakatifu anavyotuongoza ili tuweze kufanya maombi. Unapoleta sadaka yako, kumbuka ile kanuni yetu ya kwamba hatutoi sadaka kama utaratibu wa kawaida, ila ni sehemu ya ibada. Kwa unapotembea, ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako,
lead me to Calvary.
ongea na Mungu.
Lest I forget Gethsemane, lest I forget
Endelea kuleta maombi yako na sadaka zako mbele za Bwana.
lest I forget
Baada ya Mbele. Inawezekana uko hapa una njozi kubwa, ni njozi kubwa kiasi kwamba ukitazama ile njozi ni kama vile unaogopa. Kubwa, inaweza kuwa ya kimaendeleo, ya kiuchumi, lakini ni kubwa. Nimewaambieni, kumwombea mtu mwenye milioni 20 akanunua kiwanja cha milioni 3, huo sio muujiza, ni sehemu ya matumizi ya pesa tu. Tunataka muujiza utokane na kitu ambacho hata macho ya kibinadamu yanasema hapa kuna mkono wa Mungu. Kwa ikiwa una njozi fulani kubwa ambayo unasema hii ni kubwa mpaka inanitisha, ila nahitaji mkono wa Mungu katika hili ili iwe ushuhuda. Nia yako ya dhati sio kujionyesha, ila ni kupeleka utukufu kwa Mungu. Kabla ya hii njozi, unapokuja hapa mbele sasa hivi mwenye hii njozi kubwa, kabla ya kuiombea njozi, naomba uje hapa mbele kwa ombi moja tu siku hii ya leo la kumwambia Mungu, nichunguze ndani ya moyo wangu na kuangalia nia yangu. Kama kuna sehemu bado haijakaa sawa, nitakase kwanza, ndipo nilete hii hoja mbele zako. Maana kuna uwezekano mkubwa kabisa nia ya moyo kuna mahali bado kuna giza. Mwambie Mungu, nichunguze, nimulikie, ili nipaone, nilete toba. Wewe mwenye hii njozi, kabla ya kuombea njozi, omba utakaso wa nia. Utakuwa mkono wangu hapa wa kushoto hapa. Yeyote ambaye ana njozi kubwa, kabla ya kuiombea njozi, njoo leo tuombee jambo moja, utakaso wa nia. Wakati watu wanakuja, naomba wale wanaoimba waweke ule wimbo namba 105 wakati watu wanakuja hapa mbele. 105, 105. Tutaimba wote, lakini tukiongozwa na hawa waimbaji wenzetu. Leo tuombee utakaso wa nia, na wakati huo ile timu ambao leo watafanya maombi, wale watu watatu wawe wanatembea kuja hapa mbele.
Mchungaji mpenzi, ukuita uje katika zizi lake panapo salama, akina wana wake waume vijana. Yesu aliye kweli huwaita kwake.
Huita kwa moyo wa huruma,
Huita kwa moyo wa huruma,
uliyepotea uje kwangu.
uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja Hivi kukungoja Bwana Yesu mchunga.
Tunapokwenda kuomba sasa, kila mmoja kwa jinsi ulivyokuja hapa mbele, unayetazama kwa njia ya television popote ulipo, Mungu wetu hafungwi na umbali, hafungwi na eneo, yuko pote wakati wote. Tuliye naye hapa ndiye huyu Mungu ambaye pia uko naye hapo unapotazama kupitia simu yako, kupitia television. Yanayotokea hapa yanatokea hata hapo kwenye chumba chako sasa. Amini, maombi yanayoendelea ni yako pia, Mungu anakwenda kukugusa. Tunaanza kuomba sasa, kuanzia pale kwa mzee, tutakuja mpaka kwa mabuhatwa hapa.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa fursa ya siku 10 za maombi ambazo Bwana umetenga ili mwaka huu tuanze na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tunakuja Bwana tukiwa na mioyo iliyopondeka, tukitamani Mungu wetu utupokee kama tulivyo, ututakase mioyo yetu.
Amen.
Mtumishi wako katika kalamu ya uvuvio anasema hitaji la ulimwengu wa sasa ni watu, watu wasionunuliwa wala kuuzwa, watu ambao Bwana mioyo yao ni ya ukweli na uaminifu, Bwana ambao wataiita dhambi kwa jina lake.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Mtumishi wako amenena nasi, ametuonyesha ya kwamba Bwana neno bado lina uhai, bado neno lina nguvu ya kutubadilisha.
Yes.
Najua Mungu wetu tumepungua katika yote hayo, lakini tuna imani Bwana utatupatia hekima ya kulijua neno lako na kuliishi.
Yes.
Bwana ukabadilishe kauli zetu, tukanene maneno ya kuumba, tukanene maneno ya uhai, ili dhambi ikafe katika maisha yetu.
Mm-hmm. Amen. Hallelujah.
Asante kwa sababu Bwana utatenda, na mwaka huu ukawe ni mwaka wa ushuhuda kwa maisha yetu binafsi. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu mkuu wa mbinguni, sifa, heshima na utukufu vinakustahili wewe.
Amen.
Asante kwa sababu umeendelea kuwa pamoja nasi katika juma hili. Roho wako Mtakatifu ameendelea kunena na kutaniko hili kupitia mtumishi wako. Tufundishe jinsi ya kuomba.
Amen.
Tunazileta familia zetu mikononi mwako. Tunatambua ya kwamba shetani anapambana sana na familia, kwa sababu tukishikana kama familia, kazi yako ni rahisi sana kuimaliza.
Mm.
Nasi katika siku hizi 10 za maombi tunakualika katika nyumba zetu. Nasi katika siku hizi 10 za maombi tunakualika kwa watoto wetu. Nasi katika siku 10 hizi za maombi, kama kanisa ambalo ni familia kubwa, tumekuja kwa sababu tunakutumainia wewe. Yesu, sikia maombi yetu. Yesu, endelea kuingilia kati. Na kama kuna namna yoyote shetani anajiinua katika familia zetu, ninakusihi na kukuomba Mungu wa mbinguni, katika siku hizi 10 za maombi, familia hizi zikaimarike na ukajitwalie wewe utukufu.
Amen.
Asante kwa sababu unasikia maombi yetu. Asante kwa sababu hayupo mwingine tunayemtegemea isipokuwa wewe.
Mm-hmm.
Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina.
Amen.
Amen. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa wafalme, Baba wa milele, Mungu muumbaji, jina lako litukuzwe. Naungana na maombi ya watumishi wako na maombi ya kila mmoja ambaye anaendelea kuleta mbele zako Tukiwa tumepungukiwa na utukufu wako Baba, damu yako itoshe kutusafisha na kututakasa.
Hallelujah.
Lakini tunakuja kwako Baba, hitaji letu kuu ni Roho wako Mtakatifu akapate kutufundisha kuishika kweli yote.
Yes.
Na kweli inatuambia tukiamini tumepokea.
Kabisa.
Kwa hiyo Baba, tunakushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu kwa kila mmoja wetu ambaye atakwenda kuwa mfariji pale ambapo kuna maumivu mbalimbali katika maisha haya.
Amen.
Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, kiongozi na mshauri pale ambapo tumechanganyikiwa na hatuoni njia. Roho Mtakatifu atakaye endelea kutuelekeza Bwana kutembea katika neno na nuru yako hadi utakaporudi.
Yes.
Asante kwa sababu ya mkutano huu na kwamba kwa kupigwa kwako sisi sote tumepona. Hivyo tunamweka mchungaji Mmbaga mikononi mwako. Asante kwa kumtumia kama chombo, na asante kwa mikutano hii kwamba Baba unatujali, na kwa neema yako kila mmoja wetu watazidi kushuhudia na kunena mambo makuu, kwa sababu umetuandalia siku 10 za maombi za kukutana na wewe.
Amen. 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 Yes. Amen.
Neema yako itufunike Bwana. Tunaomba Roho Mtakatifu, na tunapotoka hapa tukazae matunda ya Roho.
Yes.
Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amen.
Baba yetu, tazama watoto wako wameandika karatasi wakaweka katika boksi hilo. Hilo boksi ni ishara ya mioyo. Kila mtu moyo wake umeficha jambo. Yakiwekwa wazi hapa tutashangaa, ila wewe unaweza kusoma moyo. Naomba ukamjibu kila mmoja sawasawa na wingi wa fadhili zako. Baba, tazama kuna watu wamekuja hapa mbele, umewapa katika akili zao njozi kubwa, hata wakizitazama wanajiuliza nitafikaje hapa? Lakini leo una kauli ambayo unawaambia leo, kabla ya kutafuta namna ya kufika kwenye hizo njozi, moyo ukatakaswe kwanza.
Amen.
Ninakusihi, ikiwa kuna nia yoyote inayozuia majibu ya maombi ili utimize ile njozi, mfunulie mtoto wako. Ikiwa kuna eneo linalohitaji ungamo na toba, mfunulie mtoto wako.
Amen.
Ikiwa kuna kitu bado ambacho kinazuia ile njozi isifikiwe kwa wakati, msaidie mtoto wako. Ninakusihi sana ukatende hivi na kuzidi. Katikati yetu kuna wagonjwa wamekuja leo hapa, wengine wanaangalia kwa njia ya television. Mkono wako usiopungua ukamguse kila mmoja kama ulivyotenda katika Agano Jipya kwa mkono wa mitume, ukatutendee leo.
Amen. Amina.
Baba, ninakusihi yeyote ambaye ana maumivu, sabato hii ambayo imeshaingia tayari, akaingie kwenye pumziko la kweli la mwili na roho.
Amen. Amen.
Tulete tena kesho tukaisikie sauti yako.
Amina.
Asante maana umesikia na unakwenda kutenda makubwa kuliko haya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana wabariki sana. Naomba unaposimama utulie hapo hapo. Siku ya Jumatatu tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya baraka ya ujenzi wa nyumba. Nikiwa na maana kwamba inawezekana una kiwanja chako mahala fulani, unahitaji Mungu akubariki ili uweze kujenga. Bwana asipojenga nyumba, ajengaye afanya kazi bure. Kwa hiyo tutakuwa na maombi kwa ajili ya vitu hivyo. Lakini pia huenda ikawa unatamani kumalizia malipo ya kiwanja mahali fulani umelipa hujamaliza. Jumatatu ni siku ya kumkabidhi Bwana mambo tu ya ujenzi. Kwa hiyo njoo ukiwa na lengo hilo. Bwana awabariki sana. Tutaweza kurudi.
Basi.
Mtazamaji ambaye umeendelea kufuatana nasi kutoka sehemu zozote ulipo ndani ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, tunasema Mungu aendelee kubariki na tunatambua namna ambavyo umepata mibaraka ya pekee. Jumbe mbalimbali zimeendelea kutumwa na kwa kweli tunabarikiwa. Tumekuwa na watu kutoka Mbeya wanatufuatilia. Mungu aendelee kuwa pamoja nawe. Kuna jumbe chache, tukae kwa utulivu hapa ndani wakati tunapohitimisha ibada ya jioni ya leo. Edina Nyongera.